Kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 na ule mstari wa 11. Maneno yake yanasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Maana nayajua mawazo, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Sasa hili neno linatusaidia kujua yako mawazo ambayo Mungu anatuwazia. Lazima mtu huyo ajue, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Mungu anamwazia nani haya mawazo kama sio yeye aliyewekeza moyo wake ndani ya Mungu, ndani ya kwenye moyo wa Mungu? Yesu akasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kwa hiyo moyo wako unaweza ukauwekeza ndani ya Yesu, ukauwekeza ndani ya Mungu. Na ukishauwekeza ndani ya Mungu, usisahau Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayowawazia. Hakuna mtu asiye na mawazo katika ulimwengu wa leo na dunia ya leo. Kila mtu ana mawazo ambaye huwa anajiwazia mwenyewe na wakati mwingine anawawazia wengine. Na amini wewe una mawazo au huwa una mawazo unayoniwazia mimi. Yamkini asilimia nyingi ni mawazo mazuri, lakini wewe mwenyewe una mawazo unayojiwazia wewe, na naamini unaojiwazia wewe hakika asilimia 100 ni mawazo mazuri, kwa sababu hakuna mtu anayeweza akajiwazia mawazo mabaya. Kila mtu anajiwazia mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi naweza nikawa nina mawazo juu yangu na ninaweza nikawa nina mawazo juu yako. Maana yake hii inatusaidia kujua kila mtu ana mawazo, lakini Mungu naye ana mawazo juu ya watu. Sasa leo tunayapeleleza mawazo ambayo Mungu anawawazia watu, Mungu ambayo anamuwazia mtu. Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema, I know the plan that I have to you. Sawa? Biblia ya Kiingereza haizungumzii wazo, inazungumzia mipango. Naijua mipango nilionayo kwako, naijua mipango nilionayo kwako. Biblia ya Kiingereza imetafsiri mawazo kuenda kwenye mipango. I know the plan that I have to you. Mungu anajua mipango alionayo kwako. Kuna mtu hana mipango katika maisha haya na dunia ya leo? Kila mtu ana mipango. Na mara nyingi nimekufundisha, kila mwaka mpya unapoingia hakikisha una mipango mipya. Na kama una mipango mipya, hakikisha unaipigania mipango yako ili ipate kutimia. Hakikisha tarehe za mwanzo, wiki za mwanzo, miezi ya mwanzo, pigania mipango yako ya mwaka huo, kwa sababu usipoipigania haiwezi katimia. Mungu kama ana mipango juu yako, Mungu kama ana mawazo juu yako, uwe una uhakika Mungu anapigania mipango yake juu yako ili ipate kutimia. Ana mipango na anaipigania juu yako. Na yajua mawazo ninayowawazia ninyi. Unaweza ukavurugwa na maisha mpaka ukaanza kujiwazia mabaya. Watu wakivurugwa na maisha sio tu wanawawazia wengine mabaya, na wao huwa wanajiwazia mabaya kwa sababu ya maisha yanavyomvuruga mtu. Mawazo yanayoingia ndani ya moyo wa mtu hayawi mazuri, yanakuwa mabaya. Akiona unafanikiwa akati yeye afanikiwi, lazima akasirike. Nasikia kuna mtu mmoja amewahi kumwambia mfanyakazi wa mtu, vunja vioo vyake akufukuze. Yaani kwenye nyumba ya mtu kuna madirisha yenye vioo, nyumba yake yeye haina madirisha yenye vioo. Kwa hiyo moyo wake unamuwazia mwenzake mabaya, kwa sababu nyumba Vioo. Sasa alipokamata akili na fahamu za mfanyakazi yule, akamwambia vunja vioo. Yaani shida yake iko kwenye madirisha yenye vioo. Ndio maana wazo lake la kwanza, nenda kavunje vioo. Ukivunja vioo atakufukuza. I know the plan that I have to you. Lakini kuna watu wana mawazo mabaya juu yako. Usifikiri kila hatua unaopiga watu wanakuwazia mazuri. Hawakuwazii mazuri. Usifikiri kila watu wanapoona mabadiliko kwenye maisha yako, mabadiliko mazuri, wanafurahia, wanaingiwa na mawazo mabaya. Lakini Mungu anasema na yeye ana mawazo yake juu yako. Mawazo ya Mungu la kwanza anasema ni mawazo ya amani. Huwezi ukafanikiwa kwenye moyo wako na kwenye maisha yako wakati moyo wako hauna amani. Kitu cha kwanza cha Mungu anakupa amani kwenye moyo wako. Moyo wako ukishakuwa na amani, maisha yako yanakuwa yana amani. Ukishazungukwa na kutawaliwa na hali ya amani, ndipo utaanza kuwaza maendeleo, ndipo utaanza kuwaza kufanikiwa, ndipo utaanza kuwaza vizuri. Moyo wa mtu yeyote usio na amani hauwazi mambo mazuri, unawaza mambo mabaya. Ni mawazo ya amani anayekuwazia nani? Mungu. Tiba ya kwanza, Mungu anaponya moyo. Mungu akitaka abadilishe maisha yako, Mungu akitaka aje kwenye maisha yako, anadili na moyo wako kwanza. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kama kwenye moyo kunaweza kukatoa chemchemi za uzima, maana yake kunaweza kukatoa chemchemi za mauti. Sasa kwa nini anataka ulinde? Kwa sababu anataka moyo wako ubebe mawazo mazuri, uwe na amani. Ukishakuwa na amani, kinachofuata ni wewe kufanikiwa. Ukikosa amani ndani ya moyo wako, huwezi ukawa na amani na mtu mwingine. Amani ikianzia kwako inaenda kwa mtu mwingine. Ikikosekana amani kwako, hautakuwa na amani na mimi. Ukikosa amani na mimi, maana yake moyo wako hauna amani kwanza. Amani imetoeshwa, imeondolewa kwenye moyo wako. Ndio maana huwezi ukawa na amani na mimi kwa kuwa moyo wako hauna amani. Kwa hiyo Mungu mawazo yake ya kwanza juu ya kwako wewe ni amani. Aachilia amani ndani yako. Akishaachilia na amani ndani yako, amani ikitawala ndani yako, amani na wengine ikitawala ndani yako, ndipo utakapoanza kuona kufanikiwa. Imeandikwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atamuona Mungu. Cha kwanza kwa bidii, amani na watu, kwa sababu bila kuwa na amani na watu hauwezi ukafanikiwa na hauwezi ukamuona Mungu. Cha kwanza ni amani na watu. Shetani akitaka kukuvuruga, anaondoa kwenye moyo wako amani na watu. Usiwe na amani na walokole wenzako, usiwe na amani na wana Yehova ile wenzako. Unaweza ukamuona mwana Yehova ile mwenzako ukakimbia, kwa sababu shetani ametoesha amani ndani yako. Unaweza ukamwona mtumishi ukamkwepa, kwa sababu shetani ametoesha amani ndani yako. Haleluya! Na moyo ambao hauna amani, mtu hawezi akafanikiwa. Cha kwanza anachokuwazia Mungu, amani. Uwe na amani. Mahali popote penye amani ndiyo makao ya Mungu. Mungu haendi kukaa mahali penye machafuko na vurugu na mvurugano. Hakaagi hapo. Sio eneo la Mungu. Haleluya. Ndio maana jina lingine la Yesu anaitwa mfalme wa amani. Mahali popote anapoingia Yesu anapelekaga amani. Mahali popote anapoingia Yesu anaachilia amani. Akiingia kwenye moyo wako anaachilia kwanza amani. Unaanza kusalimiana na wale ambao ulikuwa usalimiani nao. Haleluya. Uliokuwa ukiwaona unawakimbia, haikupi shida tena. Ukimuona unamfuata, mnakutana, mnazungumza. Cha kwanza amani. Ndani ya amani Mungu anapatikana. Na ndio wazo ambalo Mungu analiachilia ndani yako. Na ndio wazo Mungu analotaka kukupa ndani yako. Kwa sababu anajua hilo ndilo litakalovuta baraka, ndilo litakalovuta kufanikiwa, ndilo litakalovuta mema. Cha kwanza amani. Ukikosa amani, ufalme wa mbinguni utausikia tu kwenye redio na kwenye television. Haleluya. Yesu asifiwe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Cha kwanza. Cha pili, utakatifu. Hakuna amani ndani ya mtu, hakuna utakatifu ndani ya mtu. Hakuna amani ndani ya mtu, hakuna Mungu ndani ya mtu. Shetani akitaka acheze na adili na maisha yako, anaondoa kwanza amani.
Akiondoa amani ndani yako, unaanza kuchukia watu. Moyo wowote ambao hauna amani lazima unachuki na wengine. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Ndiko ambako shetani huwa anaenda anageuza dishi. Star Time inaanza kusoma DSTV. Dishi limeyumba. Haleluya. Haleluya. Chaneli za nyumbani zote huzipati. Unazipata chaneli za mahali pengine hadi watu wanashangaa. Mbona mtu siku hizi vipi? Wameyumbisha dishi. Alikamati tena DSTV ni Star Time. Alikamati hapa tena linakamatia huko. Shetani akitaka kurudisha nyuma, cha kwanza anachokitoesha ndani yako ni amani. Akitoesha amani, ametoesha furaha. Akitoesha hivyo hakuna mafanikio. Kwa sababu gani? Moyo wako umeshatengenezwa uwe na uadui na watu. Haleluya. Ndio. Na mtu yeyote ambaye moyo wake hauna amani hawazaki mema. Hata kwake mwenyewe hajiwaziaki mema. Mungu akija kunipa gari nilikute njiani nitaligonga lile. Yaani hata hilo gari sio la mema, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna shida. Ndani ya moyo wake hakuna amani. Sio Mungu aje anipe gari, nimetembea kwa mguu sana. Cha kwanza, Mungu anakuachia mawazo ya amani. Cha pili, kukupa tumaini. Ukisoma vizuri hapo, nayajua maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Cha pili, kuwapa tumaini. Tiba ya mtu yoyote ni tumaini jipya, kwa sababu maisha ya watu yamepoteza mwelekeo. Walikuwa wana matumaini makubwa kwenye maisha yao, lakini hawakuweza kufikia kile walichokuwa wanakitumai. Hawakuweza kufikia huko. Kwa hiyo kama wameshaishi miaka mingi, walioyatumainia yameenda tofauti, wanapoteza tumaini. Kuna watu wameombewa sehemu mbalimbali na makanisa mbalimbali. Leo ukimwambia twende kanisani kwetu utaombewa utapona, hilo tumaini hana. Anaona kama ni wachungaji wameniombea wengi, kama ni walimu wamenifundisha wengi, yaani mimi Bwana kama ni maombi tu nimeombewa. Sasa Mungu akishaachilia amani ndani yako analeta tumaini. Haleluya. Anakuletea tumaini jipya kwamba pale uliposhindwa sio kwamba Mungu ameshindwa. Kama Mungu uliomba hakukujibu, omba tena, kwa sababu Mungu ni Mungu aliyesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haiwezekani maombi yako ya miaka yote Mungu ayakatae. Muda huo haujafika bado. Bado tunatembea kwenye kipindi cha neema. Ndio maana hata watenda dhambi wa leo bado wanasamehewa dhambi zao, kwa sababu bado neema ya Mungu ipo. Bado neema ya Mungu ipo. Neema ya Mungu bado haijaondoka. Neema ya Mungu bado inatembea. Lazima Mungu arudishe tumaini ndani ya moyo wa mtu. Haijalishi una miaka mingapi hujafanikiwa, hiyo haijalishi, maadamu bado uko hai, kumbuka Mungu anakuletea tumaini tena. Mungu ni Mungu ambaye akisema na mtu, anasema na mtu mambo yajayo, asemi na mtu mambo yaliyopita. Mungu hajawahi kusema na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nilikubariki, nilikulinda. Mungu hasemi na watu past tense. Mungu anasema na watu future. Nitakubariki, nitakupigania, nitakulinda, nitakuinua, nitalikuza jina lako, nitakutetea, nitakufadhili, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeangalia kesho yako. Mungu haangalii juzi yako ilikuwaje. Ndiyo maana mtu yeyote aliyeishi na Mungu akapoteza neema ya Mungu, akaanguka kwenye wokovu na akafia dhambi, ni jehanamu moja kwa moja. Kwa sababu Mungu haiangalii jana yako, Mungu anaiangalia leo. Haleluya. Mungu anasema na wewe kwa habari ya kesho, sio jana. Jana alisema na wewe maisha yako ya leo. Leo anasema na wewe maisha yako ya kesho. Haleluya. Kama Mungu alisema na wewe mwaka jana maisha yako ya 2021, ukishaingia ndani ya 2021, Mungu anataka yale aliyesema na wewe ayatimize. Lakini pia anaanza kusema na wewe mambo yajayo, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeangalia kesho yako. Mungu haangalii ulikotoka.
Mungu anaangalia unakokwenda. Ndio maana hata mtu akianguka dhambini, akitubu tena, Mungu anamuinua tena, Mungu anamtumia tena, Mungu anamtumia tena. Haleluya, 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 haleluya. Dhambi kubwa mbinguni ni kumkana Kristo. Atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Petro akamkana Yesu mara tatu. Unaelewa hiyo? Yesu anasema atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Petro, Yesu anamwambia Petro, utanikana mara tatu wewe. Petro anamwambia wewe subutu, haiwezekani. Anamwambia okay, jogoo ndio atakukumbusha. Haleluya. Unajua Mungu anaweza akatumia kitu chochote kile. Yesu alitumia jogoo. Kwamba jogoo, si unawikaga asubuhi, naomba uwike baada ya Petro kunikana. Petro alipomkana Yesu mara tatu, jogoo kakaika. Petro akuwaza kwamba kumekucha. Aliwaza nimeshamkana Bwana, nimeshamkataa Yesu mbele za watu. Petro, Yesu huyo huyo alimwambia Petro, najua shetani atawapepeta kama zinavyopepetwa ngano, lakini utakapoongoka waimarishe na wenzako. Kuongoka ni kuinuka baada ya kuanguka. Utakapoongoka imarisha wenzako, maana yake ni kuinuka baada ya anguko. Petro alimkana Yesu mara tatu. Yesu anasema atakayemkana mbele za watu naye atamkana mbele za Baba yake aliye mbinguni. Baada ya kumkana Yesu akawa ametenda dhambi ambayo sio ya kawaida. Aha, bora uzini usimkane Yesu. Unanielewa? Kumkana Yesu ni kitu kingine. Yesu akasema, hakusema atakayezini nitamshughulikia mbinguni. Alisema atakayenikana mbele za watu. Petro akamkana Yesu. Alipokumbuka akatubu. Na Yesu alijua Petro ataanguka, lakini baada ya anguko la Petro atasimama tena. Na Yesu hakushughulika sana na anguko la Petro. Alishughulika na kuinuka kwa Petro, kusimama tena baada ya kuanguka kwa Petro. Mimi nataka niseme na watu, haijalishi umeanguka dhambini mara ngapi, Yesu hashughuliki na dhambi zako na kuanguka kwako. Yesu anashughulika ukishaanguka nini kinafuata. Aliangalia ndani ya Petro akaona Petro ataanguka kwa kunikana mara tatu, lakini baada ya kunikana anaona Petro yuko kwenye toba, anatubu. Mungu nisamehe, Yesu nisamehe, nirehemu, nihurumie, mimi ni mtumishi wako, lakini nimeanguka, nimeshindwa kuitetea imani, nimeshindwa kuitetea imani yangu, nimeshindwa kuipigania imani yangu. Akasamehewa. Yesu anasema utakapoinuka kumbuka kuimarisha na wenzako. Maana yake wenzake wanategemea Petro aje awainuke, aje awainue, awaimarishe. Unajua, sikiliza, unaweza ukaanguka dhambini, lakini Mungu akakutumia wewe mwenyewe kwenda kuimarisha imani za watu. Lakini baada ya kusimama kwako, baada ya kuinuka kwako, Mungu akakutumia wewe mwenyewe. Utakapoanguka, Mungu anaona baada ya kuanguka kwako kuna toba inafuata. Anaona kabisa wewe sio mtu wa kuanguka na kupotea. Anajua utaanguka, lakini ukishaanguka simama tena. Anaona kabisa utasimama tena. Anakupa jukumu, anampa jukumu Petro. Sasa utakapoinuka imarisha wenzako. Imani za wenzako zitakuwa duni sana, zitakuwa chini sana. Utawakuta wamepoteza mwelekeo, wainue tena, wasimamishe tena, wape tumaini tena, wape mawazo mapya tena. Ndio maana anasema Mungu akishaachilia amani anakuletea tumaini jipya baada ya kutoka kwenye lile anguko, baada ya kutoka kwenye kule kushindwa kwako, anakuletea imani mpya, anakusimamia imani mpya, anakuletea tumaini jipya. Haleluya. Unakumbuka Yesu alianguka pale Getsemani. Baba, kikombe hiki kiniepuke. Si ndio kukawa kimya? Baada ya neno la Yesu, Baba, kikombe hiki kiniepuke, mbingu zikakata mawasiliano na Yesu. Kukawa hakuna mawasiliano tena. Yesu akawa kwenye hali ngumu kuliko ile ya mwanzo ambayo Mungu alikuwa anapitia kwenye mateso, lakini Mungu anamfariji.
Kuna mahali unaweza ukawa unapitia, lakini ukaona kabisa unapoingia kwenye maombi nguvu za Mungu zimekufunika kabisa. Unaona hata kama napita pagumu, hata kama napita kwenye moto, naona kuna tumaini, naona kuna uzima. Hata kama nimelala kitandani ninaumwa, lakini ndani yangu ninaona ninatoka kwenye hichi kitanda tena, natoka ugonjwa usio wa mauti kabisa. Unaona na ndani kuna tumaini, ingawa unapita katika hali ngumu, katika kipindi kigumu, lakini ndani yako unaona kabisa kuna tumaini, unaona kabisa lakini kuna hali unapitia
Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from the